Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa leo Jumatatu ya tarehe 3 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, tuanzie kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba masharti ya Netanyahu, Israeli ilikubali mfumo wa kumaliza vita vya Gaza bila kuacha masharti yake. Wanasema maoni bado yanatolewa kuhusu pendekezo la Marekani lililoanzishwa na Rais Joe Biden la kumaliza vita huko Gaza, sanjari na mkutano wa usalama wa pande tatu ambao unawaleta pamoja maafisa wa Marekani, Israeli na Misri huko Cairo kwa lengo la kujadili pendekezo la kufunguliwa tena kwa kivuko cha Rafah. Wanasema Ofik Franki, mshauri mkuu wa sera za kigeni wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, amesema kuwa Israeli imekubali makubaliano ya mfumo wa kumaliza hatua kwa hatua vita huko Gaza ambayo rais wa Marekani Joe Biden anasisitiza hivi sasa. Lakini Frank Foley amesema kwamba akielezea makubaliano hayo kama ni mapungufu na yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi. Katika mahojiano pamoja na gazeti la Sunday Times, afisa huyo wa Israeli amesema kwamba pendekezo hilo si la makubaliano mazuri, lakini tunataka sana mateka wote waachiliwe. Anasema kwamba tuna maelekezo mengi yanayohitaji kufanyiwa kazi. Aliendelea akiongeza kuwa hali ya Israeli ikiwa ni pamoja na kuachiliwa kwa mateka na uharibifu wa Hamas kama ni shirika la kigaidi linalofanya mauaji ya kimbari haijabadilika. Na tukienda jirani pale Irani, tunaambiwa kwamba Ahmadinejad ameandikisha kuwania uraisi wa Irani. Wanasema rais wa zamani wa Irani mwenye msimamo mkali Mohammadi siku ya jana Jumapili amejiandikisha kuwania uraisi ili kujaza nafasi ya Irani Ibrahim Raisi aliyekufa hivi karibuni kutokana na ajali ya helikopta. Hatua hiyo inatoa shindikizo kwa kiongozi wa taifa hilo Khamenei kwa kuwa alipokuwa ofisini jamaa huyo aliwahi kumkosoa wazi wazi wakati juhudi zake za kuwania urais mwaka 2021 anakwambia zikizuiliwa na mamlaka. Kurejea kwa jamaa huyo kwenye ulingo wa siasa kunakuja wakati kukiwa na taharuki kati ya Irani pamoja na mataifa magharibi kutokana na kuendelezwa kwa programu ya nyuklia ya Teherani, kutoa silaha kwa Russia kwenye vita vyake dhidi ya Ukraini pamoja na misako dhidi ya wakosoaji wake. Kufikia sasa, Ahmedi ndiye ni mgombea mashuhuri zaidi kujiandikisha kuwania urais. Akizungumza muda mfupi baada ya kujiandikisha, ameapa kufanya mashauriano na dunia, wakati pia akiimarisha uhusiano wa kiuchumi pamoja na mataifa mengine iwapo atashinda. Amesema kuwa matatizo ya kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na kiusalama yameongezeka zaidi ilivyokuwa mwaka 2013, na akiwa na maana ya mwaka ambao aliondoka madarakani. Na kule Korea Kusini tunaambiwa kwamba mkutano wa Korea pamoja na Afrika kuangazia madini pamoja na biashara. Rais wa Korea Kusini atakuwa mwenyeji wa mkutano wa Korea pamoja na Afrika utakaofanyika siku ya Jumanne mjini Seoul. Wanasema Korea Kusini inauelezea kuwa utalenga kupata uagizaji wa madini muhimu na kuimarisha uhusiano wa kibiashara pamoja na Afrika. Maafisa wa serikali wa mji mkuu huo wamesema wajumbe kutoka katika nchi 48 za Afrika watahudhuria mkutano huo. Hafla ya marais imepangwa kufanyika siku ya Jumanne kesho na kufuatiwa na mkutano wa kilele wa kibiashara unaohusisha viongozi pamoja na makampuni ya Korea Kusini na Afrika siku ya Jumatano. Rais wa nchi hiyo pia amesema kuna miradi chungu nzima ambapo Korea pamoja na Afrika zinaweza kushirikiana katika nyanja nzima ya miundombinu, akijumuisha ujenzi wa barabara, reli, viwanja vya ndege pamoja na bandari na mifumo mahiri ya jiji pamoja na usafirishaji. Twende nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Trump ameshamiri kwenye TikTok siku chache baada ya kesi yake mjini New York. Saa chache baada ya kujiunga na mtandao wa kijamii wa TikTok, mgombea wa urais wa Republican Marekani Donald Trump tayari amejipatia zaidi ya wafuasi milioni 1 kwenye jukwaa hilo lililojaribu kulipiga marufuku wakati alipokuwa rais kwa misingi ya kulinda usalama wa taifa. Uamuzi wa kujiunga na TikTok huenda ukamsaidia Trump kuwafikia wapiga kura vijana wakati anapojaribu kurejea White House kupitia uchaguzi wa Novemba 5 dhidi ya rais wa sasa Joe Biden. Tayari timu yake ya kampeni ya Biden ipo kwenye TikTok, ingawa kiongozi huyo ametia saini mswada unaolenga kupiga marufuku application hiyo inayotumiwa na takriban Wamarekani milioni 170 iwapo mmiliki wake kutoka China hatokubali sehemu yake kiutawala iwepo Marekani. Kampuni hiyo imepinga hatua hiyo mahakamani, ikihitajika kuuza tawi lake la Marekani kufikia Januari mwaka ujao, la sivyo TikTok ipigwe marufuku Marekani. Kampuni hiyo imesema kuwa kamwe haitatoa data za watumiaji wa Marekani kwa serikali ya China na kwamba tayari imeweka mikakati inayozuia hilo kufanyika. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mmiliki wa vyombo vya habari Rupert Murdoch ameoa kwa mara ya tano katika sherehe katika shamba lake la mizabibu la California. Bwana huyo mwenye umri wa miaka 95 amefunga ndoa siku ya Jumamosi na mkewe mpya Elena mwenye umri wa miaka 67, mwanabiolojia mstaafu wa Urusi. Imesemekana kuwa alimchumbia bi huyo punde tu baada ya uchumba wake na pamoja na mnasili wa zamani wa polisi Anel Smith kusitishwa hafla mwezi Aprili 2023. Tajiri huyo mzaliwa wa Australia ambaye ana watoto sita ni mwenyekiti mstaafu wa News Corporation ambayo inamiliki Fox News, Wall Street Journal pamoja na Sun pamoja na Times. Alijiuzuru kama mwenyekiti wa Fox pamoja na News Group mwaka jana na kumwacha mtoto wake Lisa kuongoza kampuni zote mbili. Tajiri huyo pamoja na mke wake huyo mpya inasemekana walikutana kwenye tafrija iliyoandaliwa na mmoja wa wake zake wa zamani, mjasiriamali mzaliwa wa China Wedding Deng. Wanakwamba wenzi wake wengine wa zamani ni mhudumu wa ndege wa Australia Patricia Broker, mwandishi wa habari mzaliwa wa Scotland Anna Main pamoja na mwanamitindo na mwigizaji wa Marekani Jerry Harley. Bizlola hapo awali aliolewa na bilionea wa mafuta wa Urusi Alexander Yurok, huku binti yao Dosha Msomaraiti pamoja na mfanyabiashara aliolewa na tajiri wa Urusi Roman Abramovich hadi mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Matangazo haya hapa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara letu la Afrika na tukayangazie ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba chama tawala cha nchini Afrika Kusini cha ANC siku ya jana kimesema kwamba kitaanza mazungumzo na vyama vingine kuunda serikali mpya baada ya kupoteza wingi uliokuwa nao kwa miongoni mitatu, huku asilimia 99.91 ya kura zikiwa zimehesabiwa kufuatia uchaguzi wa Jumatano. Chama cha Rais Cyril Ramaphosa cha ANC kilikuwa kimepata asilimia 40.2, matokeo ambayo ni mabaya kulinganishwa na mwaka wa 2019 ambapo kilishinda asilimia 57.5 ya kura. Chama cha ANC kimejitolea kuunda serikali itakayoidhinisha hali ya umma iliyo imara na inaweza kuongoza barabara, alisema katibu mkuu wa chama hicho Fikile Mbalula wakati alipokuwa akizungumza kwenye mkutano pamoja na vyombo vya habari. Chama cha ANC kinalazimika kuunda serikali ya mseto au angalau anakuambia kuwashawishi wengine waunge mkono kuchaguliwa tena kwa Rais Cyril Ramaphosa bungeni ili kumruhusu aunde serikali ya wachache. Mbalula alisema chama cha ANC kitafanya mazungumzo ya ndani na pia makundi mengine katika siku zijazo. Matokeo hayo yanaashiria mageuzi makubwa kwa Afrika Kusini kwa kuwa chama hicho kimefurahia wingi bungeni tangu mwaka 1994 wakati shujaa wa ukombozi Nelson Mandela alipoingia madarakani kuiongoza nchi hiyo kutoka kwa utawala wa wazungu wachache na kuelekea katika demokrasia. Matokeo haya yanatuma ujumbe wa wazi kabisa kwa chama cha ANC, alisema Mbalula. Tungependa kuwahakikishia watu wa Afrika Kusini kwamba tumewasikia, tumesikia wasiwasi wao, anakuambia kufadhaika kwao na kutoridhika kwao. Data kutoka kwa Tume ya Huru ya Uchaguzi wa Afrika Kusini zimeonyesha chama cha MK Kiko katika nafasi ya tatu na asilimia 14.59 ya kura. Matokeo ya kushangaza kwa chama kilichoundwa miezi michache tu iliyopita, anakuambia kama chombo anakuambia cha kumwezesha rais wa zamani wa ANC Jacob Zuma kugombea katika uchaguzi. Lakini wakati wote wa kampeni chama hicho cha MK kiliwaambia wafuasi wake kingeshinda theluthi mbili ya kura. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Molothom Oye amesema tume hiyo itafuatilia na kuchunguza kila madai yaliyowasilishwa mbele yao na ilikuwa imeamuru kura zihesabiwa upya katika matukio 24. Chama cha ANC sasa kitalazimika kugeukia wapinzani kutoka katika upande wa kushoto au kulia kuunda serikali. Chama kitachofuata siasa za wastani za mlengo wa kulia cha DC Alliance kilichoshika nafasi ya pili na asilimia 21.78 ya kura, juu kidogo kulinganishwa na matokeo yaliyopata katika uchaguzi wa 2019 ya asilimia 20.77. Chama cha Democratic Alliance anakuambia kinatawala jimbo la West Cape na kimeahidi kufuatilia ajenda ya soko huru kinyume na tamaduni za chama cha ANC. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na moja kwa moja ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto.